Lakini nianze na kushukuru taasisi ya Kwa Wazee Mishamba ambayo inaongozwa na dada yetu Lydia. Dada, tunakushukuru pamoja na timu nzima kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Muleba, lakini kipekee zaidi kwenye kata yetu ya Mbunda. Tunakushukuru sana sana sana. Mapema ya hapo mlianza na utaratibu wa kutoa pensheni kwa baadhi ya wazee, lakini pia na kutoa elimu kwa wazee kujua haki zao, lakini pia na kupata fursa ya watu kufunguka na kuzungumza changamoto ambazo zinawakabili katika mazingira wanayoishi. Sambamba na hilo, limekwenda na malengo ya serikali. Wakati unaanza taasisi hii kwetu Mbunda, yawezekana utaratibu wa watu kufunguka sana ulikuwa bado haujakaa katika sura ile, lakini baada ya kuanzisha hiyo taasisi na serikali kupitia jukwaa la wazee ikatengeneza mazingira ambapo watu wakaanza sasa kufunguka zaidi, na mpaka sasa tunavyozungumza tunaendelea kusikiliza kero mbalimbali za wananchi ni pamoja na wazee. Lakini pia kwa utaratibu na kwa mfumo ya serikali na kwa miongozo pia ya wizara, kwetu sie tunashirikiana vizuri na wazee wetu kwa maana ya viongozi kuanzia ngazi za vijiji, na kwenye vikao vyetu vya WDC wazee wana uwakilishi na wanashiriki katika vikao vya WDC wakileta taarifa ni pamoja na changamoto ambazo wanazo katika sehemu yao ya wazee.